Producer ambaye ametengeneza hii beat. Nimesikia kuna Cheese and Brain, I don't know kama Cheese and Brain anahusika kwenye beat au ni kwenye mixing na mastering, but nimesikia pia Kunta Official. I know Kunta, dope dope dope. Hii ni moja kati ya beat kali za hip hop ambazo nimezisikia huu mwaka. Hii pia ni moja kati ya hizo beat noma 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 sana. Kuna sehemu bassline inabadilika mzee, nilisikia kwa mara ya kwanza nikasema yo.
Chima Keke, Cheese and Brain, Nikki Mbishi, Kunta Official na vitu mbaya kwenye beats, fanya mambo.
Safaricom iwape bundles wanabonga tu.
Safaricom iwape bando juu mnabonga tu. Yo, Safaricom ni kampuni kubwa sana ya mawasiliano Kenya, naweza nikasema the leading one. Mnabonga sana, Safaricom wawape bando, you get it. Hiyo ilikuwa rahisi kuipata.
Nikashangaa bana mlini snitch, mi sijui mbona mlikataa na you see this shit.
Ukaze vipi bro, mavi haikuji men, unyamazishwa jo maji ndani mtungi then.
Bidi tuite DJ Afro tuache waone movie.
Umeona hapo alivyo switch eh? Ni kitu ambacho Nikki Mbishi amekuwa akifanya kwa muda mrefu, na kumekuwa na story nyingi sana kwamba kuna kipindi watu walikuwa wanasema Nikki Mbishi yuko inspired, siwezi nikasema anamkopi, yuko inspired na Johnny Vigeti, na unaweza ukaliona hilo kwenye flow ya Nikki Mbishi. Ni kitu kibaya na si kitu kibaya bro, because hakuna kitu original.